Katika mchezo wake huo akazoea. Alipozoea akachizika, akawa chizi. Alifanya mwenyewe. Maana yake dawa ya kulevya ile mtu hawamdungi kwa lazima, amejidunga mwenyewe. Kuvuta alikuwa anavuta mwenyewe. Basi akawa chizi. Alipokuwa chizi akajidhani kwamba yeye ni mtama. Yaani katika uchizi wake ule akajiona sasa ni mtama. Akasema kama mimi ni mtama, niko katika hatari kubwa ya kuliwa na kuku. Kwa hiyo ikabidi awe anakaa ndani, anaogopa kutoka nje. Nikitoka nje tu nimeliwa. Kwa hiyo anavuta dawa, anafanya nini, lakini yuko ndani, anavuta tu, lakini yuko ndani. Toka nje, sema mimi nitaliwa na kuku. Utaliwa na kuku sababu gani? Sema mimi mtama mbona? Jamaa zake wakaona hii ni shida kubwa sasa. Hii ni shida kubwa, wamtafute mshauri wa mambo ya nasaha ya. Aja mshauri, basi akaja mshauri wa nasaha yule, akakaa naye mle ndani. Akamwambia, wewe sio kuku, wewe sio mtama. Unaona, umevaa suruali. Mtama hauvai suruali, unaelewa? Akasema ni kweli. Unaona, una mikono. Mtama hauna mikono. Unaelewa? Unaona, una macho unaniangalia mimi. Wewe sio mtama. Wewe unasema, mtama hausemi. Wewe una masikio, unaona, wewe sio mtama. Wewe unalala kitandani hapa, wewe sio mtama. Baadaye akasema kweli mimi sio mtama. Basi baada ya kumsadikisha kwamba yeye sio mtama, akaondoka na yule mganga wake yule au daktari wake yule. Sasa kwenda nje kutembea kupunga upepo. Kweli anatembea, anatembea, anatembea. Mara akakurupuka jogoo. Yule mtu akarudi ndani mbio, mbio kabisa. Afunga mlango. Yule mganga sasa kama anashangaa, huyu mtu nilimwaminisha kwamba Yesu mtama, mbona akimbia sasa? Akamwendea mle ndani. Bwana vipi? Mbona tulielewana kwamba wewe sio mtama? Wewe unatembea, unasema, unavaa nguo, na nini, unalala kitandani, wewe sio mtama, mbona nilikwambia hilo? Akasema ni kweli, mimi kweli sio mtama. Shida sasa sio mimi. Shida ni yule jogoo. Hivi jogoo yule anajua kwamba mimi sio mtama? Sijui sasa hapo sio. Yaani huyo ameamini kwamba naye jogoo anajua kwamba huyu ni mtama. Sasa jambo hili hapa ni kwa ajili yetu sisi Wakristo. Wapo hapa watu ambao wamejizoesha wenyewe mambo mengi, mengine hofu za kimila, sijui kuna wachawi, tumelaaniwa, sijui tuna mapepo, sijui tuna majini. Sasa watu wamekaa wanajisikia ni mtama, wanaogopa, wanaogopa. Pamoja na kubatizwa, mapadre wanambia wewe sio mtama, umebatizwa wewe, umepata sakramenti ya ubatizo, umepata na kipaimara wewe, wewe sio mtama wewe, huyo shetani hakuwezi. Ndio shetani ndio tunamuona kama kuku wenyewe anataka kutudonoa sisi. Tunamuogopa, tumekaa hapa. Na wengine inawezekana wameingia hata humu ndani humu na vitu vya kujilinda wasiliwe na mtama, wamevaa ilizi humu, ilizi ya jino ya nguruwe, kwamba walindwe na jino la nguruwe wasidonolewe katika ulimwengu huu. Jino la nguruwe mwenyewe ameliwa kitimoto, wewe jino la marehemu.
Itazungumzia habari za majini, itazungumzia habari za mizimu, nitazungumzia habari za laana, nitazungumzia habari za Freemason na nitazungumzia alama za ufunuo, habari za miujiza, habari za ndoto, habari za matokeo na habari za magonjwa. Hapo tukimaliza hayo, mimi nina mkoba wangu nitawafungulieni hapa, mkoba wenye ndumba. Mguse kama kweli vitu vile sisi ndio vinaweza kutulamba sisi, muviguse, muviangalie. Kwa hiyo ndio hayo ndugu zangu ndio tunataka kuzungumza. Sisi sio mtambo. Tubidi sisi tujiamini kabisa kwamba sisi watu baada ya kubatizwa hatuna maapizo, baada ya kubatizwa na kupata kipaimara, sisi ni watu kabisa kabisa sawa sawa na Mkristo, Wakristo wengine popote pale, kama Wakristo wako China, wako Ulaya, wako wapi, ni sawa sawa na sisi tunapokuja katika mambo ya imani na kuja mambo haya ya kusadiki katika kanisa Katoliki. Kujiamini huku kulitakiwa kuwepo tangu siku ya ubatizo, hasa kama tulibatizwa tungali watu wazima, lakini hata kama tulibatizwa tungali watoto, wazazi wetu na walezi wetu na wasimamizi ilibidi watusadikishe kwamba sisi sio mtama. Naona na siku ya kipaimara ile ilibidi pia tusadiki kabisa kwamba sisi sio mtama. Kama mmefunga ndoa na siku zingine zote mlizopata sakramenti katika kanisa letu, nyinyi ilipaswa mjiamini kwamba sisi sio mtama. Lakini Baba Askofu Mkuu, mimi huwa nawaambia Wakristo hapa napowakuta kwamba kuna wakati huwa tunakosea kidogo kuambizana kwamba sisi ni watu wazima ndani ya kanisa. Huwa nalaumu kwa mfano siku ile ya kipaimara. Hawa watu wamepata kipaimara wote, lakini wamekaa hapa hawajiamini, wanafikiri watajua. Ile siku ya kipaimara ile ni siku ndio ipata vipaji kutoka kwa Roho Mtakatifu. Vipaji vingapi vile? Hebu kwanza taja. Sasa mapaji haya sisi ndio bado tujisikie sisi mtama kweli, pamoja na nguvu tuliyopata. Lakini sasa siku ile huwa tunakosea, hasa wa baba maaskofu. Mimi sijawahi kutoa kipaimara. Siku ile eti baba askofu yule huwa anakuambia wewe ni askari katika kanisa letu, jiamini, jiamini wewe. Sasa anakupiga kofi kukwambia wewe ni askari, anakupiga hapa. Sasa mimi huwa nasema lile kofi halitoshi, ndio maana hatujitambui. Huwa nawaambia maaskofu, ningekuwa askofu mwenzenu, siku ya kutoa kipaimara ningeboresha, ningemwambia muimarishe kwamba simama vizuri, na wasimamizi mkamateni vizuri mtu wenu, mumlambe la maana aelewe huyu mtu. Lakini kikofi kile hakitoshi, hakitoshi. Kwa hiyo ndugu zangu, ninyi sisi watu lazima tujiamini. Sasa tuanze mambo ninayosema hayo ni mambo mengi, nataka niyapitie kwa haraka haraka sababu yote hatuwezi kwenda katika kinyang'anyiro. Tuanze na hili la ushirikina. Hili la ushirikina hili Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 alishatuonea sisi huruma wa Afrika, kwa sababu jambo hili hapa sasa sana limekaa kwetu, limekaa kwetu. Wenzetu walikuwa wanaamini habari hizo, wengine ushatupa zamani. Wayahudi walitupa habari za kuamini ushirikina hata kabla Yesu hajafika. Ukienda kusoma Kumbukumbu ya Torati sura 18 aya ya 9 mpaka 13, walishapigiwa marufuku kwamba msiamini habari hizo, achaneni nazo. Ndio maana Wayahudi wakaacha, hata wakati wa Yesu ule mambo hayo ishaacha, walikuwa wanafanya tu kama mazingaombwe, lakini hakuna chochote tena.
Inaonekana tunang'ang'ania bado. Niwaulize, nchi ya